Wanaliogopa. Mwalimu mmoja aliyefahamika kwa jina la Subiri Anderson ana umri wa miaka 37 wa shule ya sekondari Nguno ipo katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu amefikishwa mahakamani kujibu tuhuma inayomkabili ya kukutwa akifanya mapenzi na mwanafunzi wa sekondari mwenye umri wa miaka 17 chumbani kwake. Taarifa kamili na Anita Balingilaki.
Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Robert Kaanwa, mwalimu huyo alisomewa kosa lake moja na mwendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wilaya hiyo, mkaguzi msaidizi wa polisi Johnston Muule, na aliambia mahakama hiyo mwalimu huyo alitenda kosa hilo kinyume cha kifungu namba 130 ibara ya kwanza na ibara ya pili e na kifungu cha 131 ibara ya kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilifanywa marejeo mwaka 2022. Muule alieleza kuwa katika kijiji kimoja jina linahifadhiwa maeneo ya sekondari na kufundisha mshtakiwa alimbaka Mwanga ambaye ni mwanafunzi wa sekondari mwenye umri wa miaka 17 kwa kufanya naye mapenzi. Oktoba 7, 2024, mshtakiwa aliwekwa chini ya ulinzi na wananchi baada ya kukamatwa akiwa na Mwanga huyo chumbani kwake majira ya saa 1 usiku, na baada ya kukamatwa walimfikisha kituo cha polisi Itilima. Baada ya kusomewa maelezo ya kosa hilo, mshtakiwa alikana na upande wa mashtaka uliwasilisha shahidi mmoja na kusikilizwa, huku mshtakiwa akipelekwa mahabusu baada ya kukosa dhamana. Na hakimu Robert Kaanwa aliahirisha kesi hiyo mpaka Oktoba 15, 2024 ambapo kesi hiyo itafikishwa mahakamani hapo tena kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Kutoka Itilima mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.